Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa marais na wageni waalikwa katika sherehe za kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni kuanza mwongo wa nne wa utawala wake nchini Uganda. Mshindani wa Museveni wa karibu Kizza Besigye anazuiliwa baada ya kujitangaza jana kuwa rais. Lofty Matambo ana maelezo kamili.
Baada ya kulikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake hadharani, Museveni akala kiapo, kiapo cha kuwa rais wa Uganda kwa miaka mingine mitano. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alijumuika na marais wengine waalikwa pamoja na wageni mashuhuri waliompongeza Museveni kwa kushikilia hatamu za kuiongoza Uganda kwa miaka 30 hadi sasa.
Uganda has been at peace for the first time in 500 years. Uganda will remain in peace. Nobody can disturb the peace of Uganda. Nobody has got capacity to disturb this peace, however hard they may try.
Museveni amejipa fursa ya kuyakosoa mahakama ya ICC akidai kwamba hayatawatatiza viongozi wa Afrika.
Swear in the name of the Almighty God that I shall.
Ni jana tu ambapo mshindani wa Museveni wa karibu Kizza Besigye alijiapisha mwenyewe kuwa rais wa Uganda. Besigye aliapishwa mbele ya mashahidi wachache na wafuasi wake, kisha baadaye akakamatwa na askari wa Museveni na kupelekwa mafichoni. Vurumai jijini Kampala ziliripotiwa huku wanajeshi wakiwakabili wafuasi wa Besigye. Tume ya uchaguzi Uganda ilimtangaza Museveni kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa Februari, huku wapinzani wake wakipinga uchaguzi huo na kukata rufaa katika mahakama ya juu bila mafanikio. Lofty Matambo, KTN Leo.